Akakwambia
Huyo mama alikuja akaniambia mtoto ule mwenye umeishi na yeye wanapanga deal kumu.
Kumumaliza. Ndo sasa maybe wabaki na hii mali
Sasa hivyo venye uliuliwa, wabaki na huyo mali ya huyo mama. Huyo anti wake anampangia kifo jamba.
njama.
Sasa huyo mama aliwaona na baba mwingine kwa msto.
Msitu wapi sasa?
Kwa msto. Hapo ni kijaka kijaka ingine. Huyo mtoto niliishi na yeye kama ni besi ya mama yake. Sasa hivyo venye nilisikia mambo yake iko hatarini, in case akufe, na nimesema before akufe.
Fuatilia na utulie, hakuna kwenda kwa simu.
Mtoto kumshuti ni dakika kidogo sana. Mtoto kumshuti ni dakika kidogo sana. Hivyo nataka kuambia wewe ndio unasema ni dakika kidogo, but Maggie, kumbuka kitu kimoja, kuua mtu ni kitu una have kujipanga.
So ulikuwa unataka kuua huyo mtoto? Unataka kuua mtoto?
Usiponilipa pesa zangu, mimi nitakuja kukumaliza. Wewe ukamwambia mimi siku ndaona hizo documents na siku ndaona hizo documents na nione huyu mtoto ameangushwa chini, hiyo ndo siku nitakulipa. Okay, hello guys, tumezurura kidogo. Hello guys, tumezurura kidogo. Tumeweza kupata mahali ambapo pako na light. So now we are here to do what we born to do. So niko hapa na hii simu imetoka kwa afande na mimi nataka nimrudishie, sababu nilipea wakati ambapo hatukuwa na light na nataka nikurudishie. Maybe aweze kuweka password so that we continue. Mimi sitaki kumwambia aweke password, unajua tutasumbuana. Wewe mwambie aweke password alafu unipee kama hauna password. Tuendelee.
Tufungulie simu. Weke password.
Siweki.
Auweki. Na uko tu na right ya kujibu auweki.
Siweki password. Mnawezaje chukua simu yangu alafu mniambie niweke password?
Tuweke password. Tuweke password. Na usingoje tukupembeleze sana.
Siweke. Nipe simu yangu.
Nimesema niweke password.
Give me my phone.
Unaweka ama uweki?
Siweki. Give me my phone.
Unaweka ama uweki?
Nipe simu yangu.
Sawa.
Nipe simu yangu.
Auweki password?
Siweki.
Auweki?
Siweki.
Huyu naye anatakaje? Unaweka password ama uweki? Unaweka ama uweki? Unaweka ama uweki? Unaweka ama uweki?
Na ni kiburi.
Sawa.
Unaweka ama uweki?
Acha niweke.
Hata umgonge.
Unaweka ama uweki?
Acha niweke. Acha niweke basi.
Utatusumbua hivyo.
Nitaweka.
Mbona unatupeleka hivyo kila saa kila saa? Hebu tuweke password haraka. Kito.
Ameweka?
Hebu kuja. Aisha fungua. Madam ako na kichwa ngumu sana.
Nataka niungane na yeye. Kama ameweka, wacha nikuje nianguke nayo. Take it. Madam, who are you?
Hey, huyu madam anasumbua too much.
How are you? How are you?
Hebu tuwekee, achana na yeye.
Lakini anakaa kwake ni kama ako na mzee. Hiyo nyumba. Mzee.
Mzee ukanioa.
Mbona gaidi?
Madam. Huyu ni gaidi. Unajua magaidi hawaolekangi.
Utaolekea nani?
So tuko hapa kwa hii simu. Amekuwekea password na anatupeleka TikTok. Unataka TikTok tuone nini? Ama una cheat mpaka na TikTok?
Kama hujui control simu, leta nikusaidie kucontrol.
Ah, usimrudishie hiyo simu.
Iko na TikTok hapa ni TikTok ama hapa ni wapi?
Since ameweka password.
Unanipeleka Snapchat ndo nipige picha yangu hapa. Tuanze na direct calls. Tuone kama ameweza kucommunicate na mtu yoyote. Director, tuko sawa, light iko sawa, sitaki tushoot bila light fiti. Kama light iko sawa ni sawa. Si yes, light iko sawa. So hapa hivi tuko kwa direct calls. Kuna watu wameweza kuongea na wao. Kuna Reji, so sijui Reji ndo nani. Kuna MD, kuna watu ameongeongea na wao hapa. Wewe ni mwimbaji? Naona mpaka kuna producer.
Si anaweza sefiwa tu, anaweza sefu mwizi ama jambazi kama yeye.
Na kuna tu boyfriend twingi.
Ni twangu, si twako.
Ni mtu wa deals mingi mingi.
Kuna tu boyfriend hapa
Ni twangu.
Deals ni mob.
72. Okay, hapa tumeingia kwa direct messages, tuko na connect. Connect unali hi man maragaragara you I don't know. Safaricom dear 555 number, Airtel. Tuko na M-Pesa hapa, you have received 200,000. You have received 200,000 na ilitumwa leo 9 am. 200, nadanganya? Imetumwa saa ngapi? 9 9 am. Ni saa ngapi afande? Ni ngapi?
Nini asubuhi? Ndio maana ako na kiburi sana.
200,000. Saa yako na pesa hapa. Tuko na mtu hapa, kuna Airtel, kuna Kenya Power, kuna Okoa Jahazi, kuna Cooperative Bank. You have sent 350,000.
350,000 to Evans Maina.
Yule Evans tunamtafuta.
Evans Maina ametuma 350,000 to Evans Maina.
Na Evans ni inaweza kuwa ni ule
Evans is the same same guy.
Evans ni huyo. Hawezi kuwa na Evans mwingine.
350,000 to Evans Maina na ametumia Cooperative Bank. Hivyo ndio ametumia Cooperative Bank. Tuko hapa na mtu amemuuliza, amemwambia Maggie nipigie simu. Kuna mtu amemwambia Maggie nipigie simu. So sijui acha nijaribu kwa, amemwambia tu Maggie nipigie simu na hajaweza maybe kupiga ama alipiga. Tuko na Nyota, tuko na Nyota KE, alafu tuko na Nyota, tuko na M-Shwari, tuko na Equity Bank. Ako na bank mbili hapa, napo ameweza tena kutumia Evans 100,000 Kenyan shillings. Angalia,
Evans.
alituma Oktoba 9th. Alituma Oktoba 9th, ni jana, 100,000 October 9th.
Nine ni jana.
Tuko na Fraud Tips, tuko na Just For You, tuko na NCBA Bank. Gaya ya akatuma 120. Akatuma 120 from, hiyo ni ngapi? 120, si ndio? From NCBA Bank. Afande, unaweza confirm ametuma 120,000 na ametuma kwa mtu anajiita nani? Hii jina inaitwa nani? Wamboi.
Wamboi.
Ametuma kwa Wamboi 120,000. That is venye iko. Madam, uko na pesa?
Tano.
Si unikopesha? Utanikopesha?
Sikopeshangi watu hivyo hivyo.
Mtu anafanya ndio mkopesha.
Hata nikikueleza utaweza.
So tumeingia hapa kwa WhatsApp, tuko na naona amechat na Agi. Ndio nani huyu? Ngoja kidogo, acha ni confirm. Let me confirm this one. Amechat na nani? Let me confirm hapa hivi. My true fan kuwa tu wapole. Si Agi. Amechat na mtu anaitwa Reji. Hatujua Reji ni nani, but let me start reading this is contact za Reji. Acha nianze na kusoma za Reji. Hayuko aje, niko poa, amemwambia Reji. Hayuko aje, niko poa. Tutaonana. Tutaonana saa ngapi? Tutaonana saa ngapi? Reji akamwambia kuna mambo nimesikia yenye hayaendi vizuri. Kuna video nimetumiwa kadhaa mahali lakini hazijanifurahisha. Wewe ukamwambia hizo video ni za uongo, ni za uongo, ni tunajaribu kufanya acting. Wewe ukamuuliza ni acting, akakuuliza ni acting gani, mimi naona ni ukweli. Ukamwambia sis, waachana na hizo story, wacha kufuatilia na hawa watu. Akina Kito huposti chochote, so walinipata wakasema tuweze kuposti kitu, ndo naona niko huko, isikupee stress. Reji akakuuliza na isikue shida ama tatizo kuleta kwa familia, sababu umekuwa ukitusumbua sana. Wewe ukamwambia hapana, sis, take it easy. Si mbaya lakini just take it easy, sababu pia mimi najifunza kufanya mambo yangu sometimes nikiwa free naenda kufanya entertainment. Reji ni nani?
My sister.
Oh, your sister.
My elder sister.
Sister yako anakushuku nini? Sijakuuliza kwa ubaya, anakushuku nini?
Unanishuku nini?
Si anakuambia hapa kuna usilete tatizo kwa familia sababu tunakujua venye unakuanga.
Mbona kuamini?
Si amekwambia hivyo? Ni nini umeifanya kwa familia kitu mbaya?
Mbona nikuambie?
Okay, ni sawa, sitaingilia. Huyo ni Regine. Akakwambia hivi, we enda ukaendelee kufanya, lakini kumbuka kitu kimoja, nisiche kupata shida yoyote kwa hii familia kwa sababu sitaki jina ya familia yetu iharibike. Wewe ukamuuliza mimi siwezi haribu jina ya familia, na akakuuliza Karo anaendelea aje? Ukamwambia Karo ako sawa. Ukamwambia Karo ako sawa.
Ungenifanyia science.
Na hapa akakwambia aje? Sikiza tuone venye amekwambia. Amekwambia? Akakwambia tu sijui ati mimi nimeenda home. Nika voice note ametuma hapa.
Shori, mi nimeenda home.
Tunaona akakwambia mimi nimeenda home. Alafu tukafika hapa hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Najaribu kuangalia. Enda sijui ni, I think nimepea kazi na shosho.
Wewe ndio ukamwambia sijui umepewa kazi na shosho. Hapa sioni kitu ya maana, lakini hakuna kitu amekukataza usifanye. Ni kama kuna vitu zenye ulikuanga unafanya si mzuri, si ndio?
Hapo kuna maneno ameongea nini na Evans? Ameongea nini?
Amenikataza tusifanye hiyo, inakuhusu nini?
Mimi nasema tu ni kama kuna kitu amekukataza usifanye, si ndio?
Eh.
Tutoke hapa. Tukuje hapa kwa kuna namba iko hapa, unsaved number. Ni aje, uko poa? I think uko salama. Akakwambia niko poa. Mnaendelea aje? Marcus, hizi simu ulikuwa umeweka? Kuna text ziko hapa. Kuna text ziko hapa. Kuna mtu akapa unsaved number, amemuuliza ni aje, uko poa? Akamwambia niko poa. Hiyo fomu imefikia wapi? Akakwambia mimi nimekukataza kunilipa hiyo pesa kidogo kidogo, like ati unanipea 100,000, 200,000, 300,000, niekee pesa yangu once nifanyie kitu ya maana. Wewe ukamuuliza wewe unataka aje? Ukamwambia, ukamuuliza unataka aje? Akakwambia mimi ulinipea mission na ujue hawa watu wameanza kutufuatilia. Mimi ulinipea mission na mimi nitaifanya venye unataka. Umenielewa? Ukamwambia bas ni Evans. Amemwambia Evans, jaribu kunielewa.
Hiyo message.
Na kuambia pesa niko nayo na kutumia, as long as mimi nikiona hizo documents mi ndakupea ile pesa yako yote.
So ni Evans ametuma.
Lakini I think for now pesa nimekupea tukipiga hesabu ishafika 1.8 million. So hiyo 1.8 million we kaa nayo kwa sababu ulikuwa unataka 4.5 million, so imebaki ngapi kwa 1.8 million? Si imebaki 4.7, 2.7. Hivyo ndo amemwambia. Evans akakwambia hata wachana na hiyo. Wachana na hiyo. Mimi usipofanya halahala nitaifanya venye nataka na nikikuuza usiniulize. Wewe akakuuliza ulikuwa na sasa wacha nikuulize, sasa nikuulize ulikuwa unataka aje? Wewe ukamwambia mimi nilikuwa nataka tuplan hii kitu ifanyike in a period of huyu mtoto akitoka shule. Sababu Karo akitoka shule sitaki afike nyumbani, ama akitoka shule kama atakuwa na security ya kutosha, akifika kwa gate ya Faith uweze kumumaliza. Sinajua uko na gani, uweze kumumaliza ndo waekelee waseme ni Faith ndo amemuua.
Acha kusoma messages zangu.
Rudi hapa.
Umenielewa?
Wacha kutufanyisha kazi ngumu.
Acha kusoma messages zangu.
Wacha kutufanyisha kazi ngumu.
Waekelee waseme ni Faith ndo amemuua.
Ni nini hatujui? Ni nini hatujui?
Leta simu yangu.
Ni Faith ndo amemuua.
Ah,
Wewe wakakuuliza wewe
Leta simu
acha
unaona kaa itawezekana?
yangu.
Madam usiwache kunifuruta.
kutufanyisha kazi ngumu.
Akakuuliza wewe unaona kama itawezekana?
Hebu niachilie.
Wewe ukasema si atakuwa amekufia kwa mikono ya Faith na atakuwa amekufia kwa geti yake. Umesikiza Faith?
Kwani ulikuwa unataka kumuua? We ni muuaji.
Ni yeye
Kwa gate.
Ito usisonge karibu.
anasoma vitu zake.
Akamuuliza hizo document I think nishaongea
Ito songa.
Zake aje na hizo ni messages yenye
na Wambo.
Anasoma vitu zake.
ulikuwa unatuma.
Inaweza danganya.
Mbona hutaki kutuonyesha?
Simu yako inaweza danganya.
Kwani hizi ni nini?
Simu yako inaweza danganya.
Afande, hizi ni nini?
Usimuonyeshe, usimuonyeshe yeye.
Akakuuliza wewe ukiona hiyo itawezekana? Wewe ukamuuliza itakosaje madam siwache tu.
Nimekwambia aje?
Leta simu yangu.
Ukamwambia itakosaje kuelewa kuwa Faith ndo amemuua na atakuwa amekufia kwa compound yake.
Pande si unaona unataka uone.
Najua already yeye ndio mwenye makosa.
Huyo akakwambia mimi najua hiyo kitu venye unaongea wewe unadhani ni rahisi, lakini si kitu rahisi venye unafikiria. What you want, you want the documents. Let me play my part as long as you get your documents. Mimi kila kitu nitakuwa nimemaliza na wewe unipee zangu 4.5 million.
Tulijua ulikuwa na makosa mama. Tulijua.
4.5 million. Ili Evans amesema. Ukamwambia Evans cheza chini. Kumbuka wewe uko na gari ama utumie motorbike.
Niachilie. Siwezi kuachilia.
Huyu mtoto kumshuti ni dakika kidogo sana.
Nitakuachilia na utulie, hakuna kwenda kwa simu.
Mtoto kumshuti ni dakika kidogo sana.
Ha?
Evans akakwambia wewe ndio unasema ni dakika kidogo, but Maggie kumbuka kitu
Mtoto.
So ulikuwa unataka kuua huyo mtoto?
kimoja, kuua mtu ni kitu una have
Unataka kuua mtoto?
Sasa unataka kuchukua
kujipanga.
Mtoto ako innocent, sawa?
simu na hata urespect asa afande hapa.
Na
Ha?
Ni nini mbaya?
mrespect.
Sasa mtoto anatokea wapi?
Leta simu yangu.
Ni
Huwezi
Kwa nini unasoma
kujipanga.
respect hata saa afande.
messages zangu?
Mbona unapanga kuua mtoto?
Hapa akakuuliza
Mbona unasoma messages zangu?
Mbona unapanga kuua
Hakuna.
akasema
mtoto?
Ni message ya kuua.
Hakuna.
Mbona unapanga kuua mtoto?
aya, ama iko hivi, mimi hizo documents
Mbona inakusumbua? Mbona uko unasumbua?
Inanisumbua juu ni simu yangu.
sikiza. Amemwambia
Oh, juu inasema ukweli.
Jua ni muuaji.
madam sutulie, we nani?
Juu inasema ukweli, si ndio?
Documents ziko wapi? He.
Documents zilishachukuliwa.
Njeri ni nani?
Njeri ni huyo mwenye alikuja kwa nyumba yangu akamtuma.
Amesema Njeri, amesema hivi, Njeri alienda huko already. Ashiri ni nani?
Njeri familia mwenye anakujanga
Ni familia kinawa. Sikiza, angalia venye amemwambia Evans, amesema Njeri Huyu ni huyu amesema Njeri ashachukua hizo documents. Kitu imebaki ni kuua huyo mtoto tusahau, kwa sababu hana mzazi yoyote.
So unang'ang'ana nini?
So tukiua huyo mtoto, kumbuka mali itarudi kwetu sisi wenyewe.
Unataka kwenda wapi? Hiyo simu acha wasome mpaka
Nataka
Wewe ndio
ifike mwisho.
simu yangu.
umemwandikia.
Wacha isome
Huyu ndiye
I want my
ifike mwisho.
amemwandikia.
phone.
No, haupati simu.
Acheni kusoma simu yangu.
Na nikuulize, unataka kuwa mtoto
Haupati simu. Sawa?
Wewe
ufanye nini?
Haupati simu.
unaniambia kama nani?
Ninakuambia we ni
Unaniambia kama nani?
Ah, hebu nyamaza sasa, umezidi.
muuaji, we ni mbaya sana.
Unaniambia kama nani?
Nimezidi.
Nyamaza sasa, umezidi sasa.
Hata naweza saidia afande kukunyorosha.
Nyamaza. Ah, nyamaza.
Naweza saidia afande kukunyorosha wewe.
Eh, tulia tusomewe. Hebu tusomee kama unatusomea.
We ni mbaya sana. Ulikuwa unataka kuwa mtoto kufanyia nini?
Umemaliza ama bado?
Wewe ulijua kama alikuwa amechukua documents?
Mimi hata sijui.
Wewe nani alichukua documents?
Sijui. Nimesikia hata na saa hii. Na kwa nini umetu hadi guy nitafanya aje kuhusu documents ya mtoto?
Hebu niachilie.
We
Na kwa nini unataka hizo documents sasa?
Wewe documents ziko wapi?
Unataka aje?
Nani documents ziko wapi?
Sina documents.
Hauna documents.
Na mbona message inasema umechukua?
Na hapa inasemekana wewe umechukua documents.
Sikuletewa documents.
Na hiyo ni nini inaongelea?
Nani aliko nazo?
Wewe unajitungia mambo, sikuletewa documents.
Okay, Njeri ni nani? Njeri ni nani?
Njeri ni nani?
Sio amesema Njeri ni nani, msiniulize.
Nilituma kwangu. Ni familia yenyu. Anakujanga kwangu. Unamtumanga?
Na nimekwambia huyo kuna uwezekano hapo ndiye
Si anakujanga kwako kama
Si
anatumwa.
rafiki.
utamtumanga. Si wewe ndio unamtumanga kuja
Si anakuja namtuma
Na
afanye
wapi?
nimeona, nimekwambia wewe tulia, achana na yeye.
kachera. Eh? Si wewe ndio unamtumanga? Si wewe ndio unamtumanga? Sasa mimi nitafanya aje?
Akamwambia sikiza.
Njeri ni nani wako?
Aya, tukikuja hapa Evans amemwambia juzi juzi hawa wajinga walikuja kwangu. Sikiza venye amemwambia
Acha tusikie.
Ashatuma
juzi juzi hawa wajinga walikuja kwangu karibu niwamalize.
Acha tusikie message.
Wewe ukamwambia si ungewamaliza, hawa vijana wako na kiherehere yenye itakuja kuwaua siku moja, lakini walikushika. Evans akakwambia wangenishika kivipi? Wangenishika kivipi? Na unajua mimi ndo master of everything. But nakwambia kitu kimoja Maggie, usiponilipa pesa zangu mi nitakuja kukumaliza. Wewe ukamwambia mimi sikundaona hizo documents na sikundaona hizo documents na nione huyu mtoto ameangushwa chini, hiyo ndo siku nitakulipa. La sio hivyo, hata pia mimi niko na right ya kukuambia pia wewe unilipe. Evans akakuuliza mimi nitakulipa aje na wewe ndo mimi nasaidia? Ukamwambia najua unanisaidia lakini mimi hautanifikishia kenye nilikuwa nataka. But akakwambia na ukipata nao wajinga uwawarn, uwaambie mi nitakuja kuwamaliza one by one. Sasa amekutuma ukuje utuone, si ndio?
Sasa ni huyu ndiye alitumana si jana kushikwa hivi.
Ni huyu ndio mwenye ako na Evans.
Ni huyu sasa.
Evans ni partner wake.
So wewe aya, wewe utatupea Evans, wewe utatupea Evans
Watolee Evans.
one by one. Aya,
Vile tulikupata tu ndio tutapata Evans. Sio ngumu.
sikiza na okay. Evans akakwambia mimi nimekupea hadi hiyo date. Wewe ukamwambia wacha ni confirm kwa document za shule nione wanatoka lini, ndo tusibishane nione wanatoka lini. Evans akakwambia confirm the date then wewe uniambie, but still tunaweza tumia mwalimu wa shule. Ukipata mwalimu yoyote wa shule umwambie tuko na kitu kidogo tunampea, tunataka kuongea na huyo mwanafunzi.
uso yake venye ni mbaya. Cha
Tunataka kuongea na huyo mwanafunzi. Akitupea tu chance hivi si tumalizane naye na hiyo ngori turushie mwalimu. Unaona?
kwa mtoto wa
Na hiyo ngori turushie mwalimu.
Wanataka ikue mtoto alipotea
ama ni wewe ndio muliua
What are you planning
shuleni.
hadi mama yake?
to do?
Ama ni nyinyi ndio mlipilania hata mama yake
Wewe ukamwambia hapo kwa mwalimu itakuwa na tatizo kidogo kwa sababu tutakuwa tumejiidentify ni sisi tulikuwa tumeenda kuchukua mtoto shule. Sasa huyo ameruka amesema hapo kwa mwalimu itakuwa tatizo kidogo.
Hey.
Kai.
Hebu kumbuka na yako haijakiwe tu kama hajafika kwao. Alafu mnataka wewe unatumana wamuue kabla hajafika hata kwa geti yangu.
Hey. Wewe umekuwa too much. So Evans ni mtu mnafanya naye.
Ndio mimi acheke aseme ni mimi ndio nimemuua mtoto.
Mtoto.
Anataka lawama irudi kwako.
Nyinyi
Sasa lawama
Haya.
mnapanga, mnaniekelea hapana.
irudi kwangu. Iwezekani hizo siri zako zote imekansuliwa,
Sasa simu yako kuna mtu ameandika ama ni wewe?
Yeye anasoma.
Sikiza. Evans
haitafanyika.
Si ni wewe ndio unachat na Evans?
akamwambia, sikiza.
Niwekee hizi vitu zote.
Ndio maana hizo vitu zako
Ni wewe ndio unaongeanga na Evans, si ndio?
Evans akamwambia
zote zenye imekansiwa.
Alafu nasema umewekelewa. Sasa acha tusikize simu.
Evans akamwambia mimi nilitoka nikaacha hiyo nyumba hata sikuifunga.
Na hata haiwezi.
Ndo wajinga wajue niko hapo, lakini mi saizi niko mbali sana. After nimewatishia karibu niwamalize, nilichukua motorbike na mimi nikachukua VR na mimi nikaishia. Kwa sababu walikuja wakampata kwa nyumba na wakaweza kumuuliza maswali mingi. So sijui kama kuna mahali aliniseti ama hajaniseti, but Kenya najua huyo mtoto hawezi niseti. Wewe ukamwambia never trust anyone. Unaweza sema huyo mtoto hawezi kuseti na bado anaweza kuseti. Evans akakwambia najua hawezi niseti kwa sababu niko na yeye na tulibaki pale tukadiscuss. Umeona?
Umesikia?
So Evans aliondoka na wewe unajua penye Evans yako. Evans yako wapi? Juu amekwambia penye alienda.
Sijui. Mlisema mtamtrack.
Tuambie penye Evans yako.
Si mlisema mtatrack Evans?
Evans yako wapi? Afande, mimi hata sitaki kunini sana.
So after umetupea kasimu sasa hivi bado.
Afande, Shika hii simu, shika hii simu tu kama evidence.
Kiburi.
Wacha tu akuelezee nani yako wapi. Yeah. Akuelezee tu.
Sisemi, sisikwambi.
Huyu hawezi sema. Huyu hawezi.
Na sasa wewe utafanyaje kuhusu documents?
Eh, si unajua mwanamke, si unajua documents ni yako nazo, sijui mbona
Documents mlichukua?
Uko nayo, niko nazo na ushachukua.
una yapu yapu. Ni wewe, ni wewe uko nazo.
Mbona simu inasema ulichukua?
Mbona simu inasema uchukue?
Si alisema ni yako nazo.
Ulishachukua. Njeri alikuja.
Yes, alikuwa naye.
Si alikuja?
Si ulituma Njeri?
Si alikuja? Na hadi ukampea hadi do.
Si ulituma Njeri?
Nyinyi mmepanga na huo Njeri mkuje hapana, ni nyinyi mmepanga.
Sasa achana na mambo na documents. Wacha tuambie Evans ako wapi.
Ivan, siwaambii mali yako. Si
Afande.
So eri ulale ndani
mlisema mko na kazi?
Afande.
lakini Evans usiseme.
Hey.
Kuna mtu ako hapa, kuna mtu ako hapa anajiita zidi na hii simu yake. Imejilock kweli?
Ah, bado.
Bado haijajilock. Huyu madamu ako hapa anajiita huyu Reji. Hebu ngoja kwanza.
Mwenye anasema ni dada yake.
Mwenye anasema huyu dadake. Hebu tuweze kutafuta Reji.
So ni part of the plan.
Hebu shika hivi tuweze kutafuta Reji. Reji kuna venye amemuoni vitu mambo fulani. Reji. Nataka tujue huyu Reji ni nani?
Hebu mpigie. Lazima leo tujue ukweli yote. Hata ukificha Evans tutamshika.
Ni sawa, tumshike, fanyeni kazi yenyu, msinisumbue.
Hey.
Hiyo ndio
Eh.
Kiburi naye umemea naye.
sasa si hata itafanywa ndio uone.
Na wewe tukuachili.
Utandikwa, utandikwa, utandikwe.
Hatukuachilii kama ni ndani utalala madam. Sasa tupembelesangi mwizi ama jambasi.
Ataenda.
Si umesema simu yako haina kitu mbaya.
Haina, ni nyinyi mnashinda mkipanga panga hapa, alafu mnakuja mkikuja hapa mmepanga kenye mtasema, kenye mtatuwekelea, na we mwanamke unajifanya innocent
So simu yako mtu anaweza ingia ndani aandike ama.
Ehe, hebu niache.
sana. Unajifanya innocent.
Usiniongeleshe vizuri sana.
You look just like ni kama una makosa.
Sasa nani ni innocent katikati mimi na yeye?
Achana na yeye.
Katikati mimi na yeye nani innocent?
Wewe kuja huku. Kaa mbali na yeye. Huyu ni mtu special.
You pretend to be innocent and you're not innocent.
Haina shida hata kama si niko gaidi kama wewe.
Achana na yeye.
So stop telling me what to do, okay?
Wewe sasa ni ugaidi.
We. Huyu Reji ni nani?
She's my sister.
She's your sister.
Yes.
Mumeongea na Reji nini?
Sasa unaniuliza hizo maswali, si umeongea?
Naona huyu msichana, wacha ni call Reji.
Hawezi sema kila kitu, pigia Reji. Juu ni kichwa ngumu sana. Yaani ni ule mtu hata umwambie ni kaidi tu kabisa.
Huyu ni kaidi tu.
Ha, kaidi suku. Hata umwambie nini hawezi kubali. Hata kitu unaona live kwa simu yake hawezi kubali.
Anapingana.
Anakataa, anakana. Kila kitu anakana, hakuna kitu anasema. Hata anaona hata area kufe lakini asiseme ukweli.
Ni hao wenye wanamezanga mbomi afadhali wakufe nayo.
Lakini asiseme.
Sasa wewe document, unajua wewe unaongea tu hapa. Documents utafanyaje?
Ni yako nazo.
Atatoa, utanipea, niko nazo na ushatumana.
Wacha kwanza aenda confirm.
Utafanyaje documents?
Huyu
Ona
Ni wewe uko na hizo documents.
atatoa.
kitu iko, wacha aenda
Yako
Ni wewe uko na hizo
confirm.
nayo, uko nayo, utatoa.
documents mwanamke. Acha kuniambia ati nitoe.
Uko nayo, utatoa.
Natoa wapi?
We bado ucheke tu hapa.
Kitu iko tumesoma hii maneno kwa simu, hatuko sure kama documents iko ama haziko.
Utatoa.
Documents ziko wapi?
Wewe utaenda kuconfirm.
Ni huyu mwanamke ako nazo anajifanya.
Utaenda kuconfirm ikikosa kwake ni wewe uko nazo.
Ni wewe ndio uko nazo. Ni wewe ndio uko nazo.
Sina documents.
Ikikosa kwake ni wewe.
Utatafuta.
Sitaki kujua kuhusu simu na niwe.
Huyu ako na hizo document.
Si ninyi, mimi najua nyinyi mmeniekelea hizo
Acha niwaambie tu ukweli.
Wacha
vitu.
Huyu lazima ashapanga njama na
kukauka, wacha kukauka.
Sina hizo
Hawa
Unajua
messages.
washapanga hapo.
unakaukanga kila kitu, akiambiwa yeye anakauka.
Sina hata hizo messages si zangu, sina documents.
Kila kitu ukiambiwa unakauka.
Messages si zangu na sina documents.
Kwa nini unakauka hivi?
So wewe ndio unafaa kuambia. Si hapa sasa umesema documents na uko nazo.
Hebu nyenyekea dada, na useme roho yako ikuwe safi, na
Sina.
Okay, nyamazeni, nyamazeni.
useme
Hello, jambo. Naongea na Recho. Si Recho, I mean si anaitwa nani? Unaitwa nani jina lako?
Richi.
Regina, Regina. Habari Regina. Mimi nakupigia simu kutoka Kituo Smart KE TV. Na tuko na mwanadada hapa hivi anajiita Magi. Magi ni nani kwako? Kako mdogo. Kuna mambo inaendelea hapa. Sijui kama umeyasikia kwa mtandao ama hujayasikia.
Na mbona unanipigia?
Na kupigia sababu kuna mambo iko hapa. Kama we ni sister yake lazima ukuwe umeona mambo inaendelea kwa mtandao kumuhusu. Kuna kitu yote amekuambia kuhusu hiyo mambo?
Nilitumiwa video na nilikamuconfront akaniambia
Akakwambia ni acting.
aliniambia ni acting yeye mwenyewe.
We sasa akakwambia ni uongo. Uliambia sister yako ni acting? Kama ndio huyu hapa sasa muulize kama ni acting.
Magi, uliniambia hiyo ni kwa
Ni kwa
Ni kuact.
ama sikuja kuambia nyinyi.
Okay. Okay, fanya hivi madam, uko wapi we, uko wapi sasa wewe?
Niko kazini.
Okay, uko kazi wapi maybe?
Niko police station.
Unafanya nini kwa wewe ni polisi ama nini unafanya kwa police station?
Mimi ni polisi.
Oh, wewe ni askari? Okay, asante. Fanya hivi. Unaweza pata time utoke sasa hivi.
Ninaweza.
Okay, sasa mimi nitakuwekea location ukuje umuulizie hapa akwambie ukweli ni acting ama ni uongo. Kwa sababu hii mambo nasikia ni ya familia, si ni ukweli? Huyu mtoto anaongea Karo unamjua? Okay, fanya hivi madam. Nikuwekee polisi, tuko hapa na polisi mwingine hapa. Anajiita Afande Diana. So naomba tu kama utaweza kutoka, juu mambo yameanza kuwa magumu, kama utaweza kutoka mimi nda appreciate sana.
Hebu nipinie location.
Okay, wacha nikupinia alafu nikuje, asante.
Unaambia dada yako ni
Uliambia dadako ni acting, si ndio? Nimwambie ni acting. Sawa. Mimi sina lingine madam. Let's wait and see. Tuone kama sistaka akifika hapa tuone itakuwa kama ni polisi basi huenda pia atatusaidia. Kwa sababu venye naona si ati side na wewe. Mimi nimesema thank you. Tukutane next time akifika. Bye bye. Acha nimwekee location. Bye bye.